Wakaanza barabara, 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 barabara.
Na hiki ndicho kilikuwa kilio kikubwa cha wananchi zaidi ya 20,000. Barabara hii ina urefu wa kilomita 7 na imejengwa kwa gharama ya zaidi ya milioni 160 na nguvu za wananchi zikitumika.
Tukachimba miti kwa mikono yetu, ile hela yako uliyotuletea ilifanya kazi ya greda tu.
Wanufaikaji wa barabara hii kwa sasa tunazungumzia watu zaidi ya 20,000 kutoka Ruhila, Kiheo, Liuli na Matogoro. Zama za nyuma inadaiwa pikipiki zilikuwa haziwezi kupita maeneo haya na hata watembea kwa mguu walikuwa wakitumia muda mrefu kufika maeneo ya mjini.
Kwa kweli tulikuwa tunapita kwa tabu sana, maana mmoja lazima asimame bondeni ili mpandishe pikipiki moja baada ya nyingine kwa kusukumiana. Lakini kwa sasa hivi kutoka wamechimba chimba hivi, kwa kweli tunashukuru Mungu, barabara tunapita vizuri.
Kabla barabara haijachongwa tulikuwa tunachukua masaa 2, muda mwingine saa 1, ila saa hizi nusu saa tu tumeshafika mjini.
Barabara hii inapita mlima Nyoka, mlima unaotajwa kuwa na ukorofi mkubwa, na hata sasa barabara inadaiwa kuchimbika maeneo hayo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama anasema Rais Magufuli ametoa fedha zingine kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo.
Nikawaambia nisaidieni, ng'oeni visiki, mimi nilete greda. Ninawashukuru sana na ninawapigia magoti, mlikubali kushirikiana na mie, tukaanza na milioni 6 tukafikisha barabara hapa Kiheo. Nilipofika hapa Kiheo nikasema ni lazima nirudi kwa rais sasa Dr. John Pombe Magufuli atupe fedha za kuchonga huu mlima, na rais amezitoa zile fedha, mlima umechongwa. Baada ya mvua wanakuja kulainisha barabara, inakamilika vizuri.
Kwa mujibu wa mbunge wa jimbo hili la Peramiho, anasema wapo kwenye mchakato wa kuhakikisha daradara zinafika katika maeneo haya. Kutoka hapa Kiheo, kata ya Matimila, wilaya ya Songea Vijijini, mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam News.